Kwamba Chadema tumekuwa tukisema sasa inatosha. Unyonge pia ni nguvu. Kama chama cha siasa, hatua ya mwanzo kabisa akiwezi kuwafundisha watu wake kufanya siasa za kuleta fujo. Tunaamini democracy is an peace alternative. Yaani msingi wa kwanza wa demokrasia ni amani. Maana yake watu washindane kwa hoja. Sasa inatosha maana yake nini? Kumekuwepo na vilio vya Chadema na wanachama wake kwa muda mrefu sana. Kwa bahati mbaya, waandishi wa habari mkafikiri hivyo vilio ni vya Chadema, kanisa likafikiri hivyo, msikiti ukafikiri hivyo. Leo tunalia pamoja pamoja na wafanyabiashara. Sasa inatosha maana yake ni kwamba leo kilio chetu sio peke yetu. Leo kanisa limetoa waraka hivi karibuni, Katoliki na Tek, yani Katoliki na Lutheran. Tunatarajia BAKWATA watafanya hivyo hivyo. Sasa iko siku na hiyo siku inakuja. Iko siku na hiyo siku inakuja ambapo hao watu wamekuwa wanyonge kwa muda mrefu sana, ambao watu wanapigwa risasi, anapigwa, anauawa mtu na polisi. Serikali nafikiri kumpa pole hiyo familia ni kushughulikia mazishi na kutoa shilingi 200,000. Mtu anapigwa risasi na polisi, serikali inafikiri kuwapa pole ni kuchukua mdogo wake na mtu na kumsomesha shule. Mwandishi wa habari anapotea. Hakuna. Sasa kuna uchungu na kusanyika na kuna watu wanaandamana mioyoni. Ndio maana Mange yuko Marekani anatumia Instagram huku anajibiwa na Rais Mwigulu mambo sasa. Sasa kama mtu mmoja yuko Marekani anaweza akamobilize Tanzania na kukawa na pressure uliyoiona kama hii, manake watu wamechoka. Tunasema inatosha. Lengo la Chadema ama lengo langu mimi ama lengo la kiongozi wote wa Chadema sio kuona nchi haina amani, lakini lengo la Chama cha Mapinduzi kwa mwelekeo wao ni kuona watu wanaingia barabarani kutafuta haki kwa nguvu. Na iko huko wazi tu, mkataa pema pabaya panamwita. Na iko wazi sio kwa Chadema tu, iko wazi mbinguni kwamba usizini, ukizini ukifa motoni. Yani iko wazi. Kwa wao wanakataa pema, pabaya panawaita. Watu wanakufa, watu wanafungwa, watu wanadhalilishwa, mahakama imecompromise, ofisi ya DPP imecompromise. Sasa unafikiri utafanyaje? Utaendelea kukaa pembeni unaangalia mambo yanatokea? Mimi siwezi kuwa next nasubiri sasa. Kiongozi wangu hawezi kuwa next anasubiri sasa. Leo tuna mgonjwa hospitali. Sasa haya hasira zote hizi siku moja zitatokea, sio kwamba kuwekwa jela. Akwilina kuwa mwanachama wa Chadema, Akwilina kuwa kiongozi wa Chadema. Hasira ya Akwilina ilikuwa kali, utafikiri ni mbunge amepigwa risasi. Kwa iko siku kama ilivyokuwa Syria, alianzisha machafuko Syria, alikuwa ni mtu mdogo, kijana mdogo tu anatoka shule, aliandika tu Assad you're next. Polisi wakamkamata wakamwembarrass. Leo ile nchi haina amani. Mimi nasema kwamba sasa inatosha, maana yake ni kwamba tumechoka. Hatuwezi kuwa tunapigwa, tunadhalilishwa, tunauawa, tunatengenezewa kesi. Yaani maana yake nitaogopa nisubiri kufa, nitakuwa jasiri nisubiri kufa. Yaani kama itanilazimu sasa kwamba kati ya kuwa jasiri na kusubiri kufa ama kuwa muoga na kusubiri kufa, nitachagua kuwa jasiri. Hii inatosha. Na nyewe waandishi mjue inatosha kwa sababu mwenzenu hayupo. Kwa sio lugha ya Chadema, ni lugha ya Watanzania wote, sasa inatosha. Kingine, umeuliza habari ya Dr. Kapilimba. Tunafahamu mambo mengi sana yanaendelea idarani. Mengi sana. Mipango yote anafanya Kipilimba. Na mimi nashangaa Kipilimba huyu ni mchungaji. Huyu anawekea watu mikono kichwani, anatoa mapepo. Anaombea watu. Mkuu wa idara ya usalama, kazi ya idara ya usalama wa taifa ya kwanza sio kulinda chama kilichoko madarakani, ni kulinda utawala na ustawi wa taifa katika miaka inayokuja. Ndio kazi ya kwanza ya idara ya usalama wa taifa. Ndio maana usalama wa taifa makini unaweza ukashauri kumuondoa rais madarakani kama rais huyo anaonekana ni threat kwa ajili ya ustawi wa taifa katika vizazi vinavyokuja. Usalama huo hapa wapo kwetu. Kazi ya usalama wa taifa wa Tanzania ni kulinda CCM na maslahi yake. Ukiona watu wanakufa, miili inaokotwa baharini, anatokea mbunge anasema tu kwamba mbona Syria huwezi kufanya comparison ya maiti moja na kilomita milioni 1 za lami. Leo ukiniambia mimi maendeleo ni kujenga reli ya kati ifike mpaka Mombasa, haina maana mimi kwangu kama Azori akipatikana kwa thamani ya dola bilioni 1. Maisha ya mtu ni bora kuliko maendeleo aina yoyote ile. Huyu amekaa ofisini, watu wanakufa. Huyu amekaa ofisini, watu wanatengenezewa, na yeye ni sehemu ya mkakati. Nasema maneno hayo naweza nikaenda jela. I don't care anymore. I don't care anymore. Yaani imefika mahali unaogopa nini sasa? Nasema maneno yote tukaenda jela kesho. Na muelewe kwamba wanachama wa Chadema na viongozi wa Chadema wana watoto, wanawake. Hatuchukui riski kwa ajili ya familia zetu, ni kwa ajili ya nchi. Sasa nyie jiulizeni. Huyu yupo.
Amekufa hapa Daniel John. Watu wa idara wanalazimisha kesi apewe mwenyekiti Mbowe, aseme kwamba ndio alisababisha Daniel John auawe na Chadema kwa sababu alikuwa anahamia CCM. Haya mambo tunayajua. Haya mambo hakuna kitu atafanya tusijue, kwa sababu wao wenyewe wamegawanyika. Huu ufalme wao umefitinika. Kwa kuna na sisi tunapokea taarifa za idara kama ambavyo wanampelekea Magufuli. Na ndio maana kila wanachokipanga tunakijua. Ndio maana mimi nikitoa unabii, natoa unabii kwa sababu nimeuona live. Sitoi unabii kwa sababu nimeota kutoka juu. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba idara ya usalama wa taifa ikiongozwa na Kipilimba ina injinia ya mambo, ndio maana mauaji ya komi, watu wanapigwa risasi, watu angalia kauli za wakuu wa mikoa. Asimama mkuu wa mkoa anasema kwamba kuanzia sasa sitafanya kazi na wapinzani. Idara kazi yake ni kuhakikisha watu kama wale hawawi kwenye system, hawawi kwenye mfumo. Sasa kazi ya idara ya usalama wa taifa kama ni kuprotect their children's school fees, maana yake Kipilimba anafanya kazi gani? Sasa leo polisi na idara, ofisi ya DPP, na sasa wanakwenda hatua nyingine, mahakama. Mahakama ya nchi hii ikiendelea kucompromise, taifa hili halitaepuka civil war. Huwezi kuepuka civil war kama mahakamani hakuna haki, polisi hakuna haki, idara hakuna haki, watu wanakimbilia watu. Watu watatafuta namna ya kujitetea. Wakitafuta namna ya kujitetea, kuna mtu mmoja alisema ni hatari kubwa kuwa mstaarabu wakati serikali iko madarakani haina ustaarabu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ni hatari kubwa kuendelea kusema kuishi kama tunavyosema. Na kwa nini nasema Chadema malalamika sana, toeni matamko. Hatuta hata siku moja viongozi wa chama watatoa tamko waseme shikeni mapanga. Ila siku mapanga akishikwa atarudisha watu nyumbani. Hao ndio watakuwa wamepata akili. Ufafanuzi ni hivi, na naomba unielewe sana. Jumuiya za kimataifa zinapoamua kwenda vitani, huwa haziamui kwa sababu hazipendi amani, huwa zinaamua kwa sababu kuna reason. Narudia tena, polisi wamecompromise, usalama wamecompromise, ofisi ya DPP imecompromise, mahakama imecompromise. Unapewa mashtaka wanayaona inafaa, hakimu anaamua akupe lini dhamana. Tuna mbunge amepigwa risasi, kuna watu wanauawa, kuna maiti zinaokotwa. Hawa watu wana ndugu. Haya mambo yataliingiza taifa kwenye civil war. Hii haina kupinda pinda hii. Yataingiza taifa kwenye civil war kwa sababu mambo haya ndiyo yameingiza mataifa mengine kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa nani mwingine atasubiri kupigwa risasi kama Lissu? Nani mwingine atasubiri kupigwa risasi kama Akwilina? Ziko maiti. Azori yuko wapi? Azori ni kwa sababu ya habari ya Kibiti. Kibiti wanakufa watu wengi wa kutosha. Sasa kuna chuki inajengeka, kuna hasira inajengeka. Haya mambo haya yataukusanya umma pamoja siku moja, bila kauli ya Chadema, bila kauli. Mange yuko Marekani. Mambo sasa hajibu Chadema, hajibu Kafu. Hasira zinakusanyika. Na hawa watu mimi nawakishia hawa. Hawa wakina Kipilimba, wakina nani, hawa wakina Mwigulu, kuna siku moja watakuwa responsible kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Chochote kile ambacho kinauminya haki, watu watatafuta haki kwa njia nyingine. Ndio sisi tunasema vyama vya upinzani is an peace alternative. Mheshimiwa Lowassa aliposhindwa kukubaliana na sera za CCM alikuja Chadema. Mheshimiwa Sumaye alikuja Chadema. Sasa kama huko wanauawa na vijana wanaona huku ni hatari, ni liability, watatafuta njia ya utetezi. Wakitafuta njia ya utetezi zitaanza sabotage, zitaanza revenge. Unafikiri familia ya Lissu ama sisi tunasikia raha Lissu kuwa kitandani leo hawezi kutembea zaidi ya mwaka mmoja? We feel bad. Unafikiri tunajisikia vizuri kwamba viongozi wetu wa chama wako? Tunajisikia vibaya. Sasa wajue kwamba tuna mioyo. Iko siku tutaishiwa busara. Iko siku tutaishiwa busara. Na siku tukiishiwa busara, tunaweza taifa hili likaingia mahali pabaya, kwa sababu hatutavumilia kuonewa. Tutavumilia kujenga uchumi wa nchi. Hatutavumilia kupigwa risasi. Tutavumilia katika nchi ambayo kuna misingi mizuri ya kujenga uchumi. Uvumilivu wa kuteswa, kudhalilishwa, kupigwa, kufunga, huu mwisho. Na una line kwamba ni mwisho. Na kama hiyo ni busara, mimi hiyo busara sina. Siwezi kuvumilia uonevu tena. Sasa wewe kama utavumilia, it's up to you. Na kama hii kutokuvumilia uonevu itasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, maybe it's a blessing.